Nitembee nawe milele. Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele.
Zaburi mlango wa 32 kuanzia kifungu cha kwanza hadi 9. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka, hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazini. Nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuificha upotovu wangu. Nilisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ndiye sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia. Somo la pili kutoka kwa Luka Mtakatifu kuanzia mlango wa 18 kuanzia kifungu cha kwanza hadi 8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni uvumilivu kwao? Nakwambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana Adamu, je, ataiona imani duniani? Na hilo ndilo neno la Mungu.
Shukuru Mungu.
Baba wa mbinguni, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunapenda kunyenyekea mbele zako majira haya. Neno lako ni taa la miguu yetu, e Bwana, na tunakusihi kwamba Mungu, majira haya tuketipo miguuni pako, ukubali Bwana kusema nasi, kutufundisha na kutuonya. Useme nasi, utukemee na kutuelekeze kwenye njia ya uzima. Useme nasi, uponye maisha yetu, uponye roho zetu, ponya miili yetu, ewe Mungu, na sifa na utukufu ziwe kwako. Naomba useme nami unapozungumza na wanao hawa, na kusudi ambalo Bwana umelituma neno hili lipate kutimia, na hatimaye sifa na heshima zikurudie wewe Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Last Sunday tulikuwa tunazungumza habari ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Kufanya mapenzi ya Mungu. Tukafanya introduction. Tunapoendelea, ndilo jambo ambalo mimi na wewe tumeumbiwa kwalo. Ndilo jambo ambalo tumefanywa ili tukaishi tukiendelea Kuyatimiza hayo mapenzi ya Mungu. Yesu akasema sikuja kuyafanya ya kwangu, lakini nilikuja kuyakamilisha yale ya Baba yangu. So the motivation behind Christ's life was doing the will of the Father. And several times in Scripture, the Bible refers to Christ as a one who came to do the will of God the Father. Sijui wewe kama unafanya mapenzi ya nani. Kuna mtu alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, si ndio? Lakini chagua leo utamtumikia nani? So mapenzi yako ni nini? Na kusudi la kuishi kwako ni nini? Because Mungu ametuhunuku na ametufanya tukiwa na makusudi. And I want to start by saying that the divine guidance ambayo tunaomba kila wakati can never be considered by itself apart from our personal relationship with God. So tunapotaka kuongozwa na Mungu, unajua Mungu haongozangi watu waliochanganyikiwa, anaongoza watu wanaojielewa. Mungu haongozi watu waliokorogeka, anaongoza watu ambao wanajua kwanza wao ni kina nani mbele zake, na pili wanajua kusudi lao, kwa nini walifanywa, na tatu wako tayari kuyafanya makusudi haya. Mambo mangapi haya? Matatu. So our God is not a confused God. Tuliimba kanyimbo, unifinyange, si ndio? Na tukajaribu kuimba wimbo unifinyange, unifanye vile utakavyo. Halafu Mungu hapa leo umemuomba akufinyange na yuko tayari kukufanya vile atakavyo yeye, lakini ukitoka kule wajifinyanga mwenyewe. Sasa kati ya wewe na Mungu anayetaka kufanya mapenzi ya mwingine ni nani? And that is the problem with the church. What we sing is not what we do. What we say is not what we do. What we profess, and profession is saying that I am born again. Siku hizi Bwana Yesu asifiwe imekuwa kama ni greetings. Kama vile unaweza kuona mtu kumwambia good morning my brother ama good morning my sister. Bwana Yesu asifiwe siku hizi ni kama ni salamu za asubuhi na mchana na jioni. Kila utakayemwona Bwana, tena wengine hata huko kwa Yesu hakufiki, ni Bwana asifiwe. Na wewe kwa sababu umekosa kuelewa, huwezi kutofautisha mabwana hawa ni kina nani. Bwana asifiwe. Mtu akisema Bwana asifiwe, kuna kitu amesema kweli cha maana. Maana ana refer to which Bwana? He may be referring to another Bwana which you don't know. Lakini Bwana asifiwe si salamu. So kuyafanya mapenzi ya Mungu demands a personal intimate relationship with God. A personal, that's personal, that intimate relationship. Yani hapa na hapa. Unaona, kuna watu na mambo yao hawaachani, ni hapa na hapa. So kuyafanya mapenzi ya Mungu inataka mtu ambaye ameshikamana guu kwa guu na Mungu. Amen. Na tukasema kuna vitu zingine zinafanyika katika maisha yetu pia ni ngumu, lakini pia ni mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mwingine akawa ananiambia, mimi mchungaji nikiomba, yani nafunga naomba na kunakuwa kugumu. Ninapoendelea kuomba nasikia na kunakuwa ni kugumu, mambo haisongi. Kwani unafunga na kuomba ili mambo isonge? Ni jukumu lako kuomba Bwana. Ni jukumu lako kuomba ili uwe na ushirika na Baba yako. Maombi ni fellowship, inaujenga uhusiano wako na nani? Na Mungu. Kama vile mwili huu wa kawaida usipokula, mwili hauna chakula. Na wengine wetu tuna neema ya kulisha mwili na kuzifanya roho zikonde. Lakini kama ni kuujenga huu wa nje, tumebarikiwa hapo. Jipigie makofi kwa hiyo kazi nzuri unafanya. Jipigie makofi kama unaweza. If we long for guidance and we don't thirst for God himself, We shall not obtain what we desire. Zaburi ya 42, kama vile ayala ayatamanivyo maji nyikani, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Sijui wewe unatamani nini? Ama tunaisoma tu Zaburi hiyo.
Kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu.
Yes. Ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ewe Mungu. Inafikia mahali mtu unatamani Mungu. Sijui sisi tunatamani nini katika maisha? Hivi moyo wako unatamani nini? Nafsi yako inatamani nini? Ni nini haja ya moyo wako? Most of the time when we go before the Lord in prayer, hatuombi kwa sababu ya tunatamani Mungu ashiriki na sisi. Sisi tunapeleka tu lamentation mbele za Mungu. We are very good, gifted in sending laments before the Lord. We have to desire, thirst for that goodness, thirst for God, hunger for God, hunger for God. Venye tunafukuzia mbio mambo yetu, kama hivyo ndio tungeweza kufukuzia mapenzi ya Mungu na pendo la Mungu na haki ya ufalme wa Mungu, tungekuwa tuko mbali sana sisi watu tunaoitwa wa Kristo. Mimi na wewe, ni basi gani ya Biblia ambayo unajua mbali na ile ulifundishwa Sunday school? Ni gani unajua? Hata usiweke moyoni, maana kuiweka hapo moyoni inaweza kuwa ni kizungumkuti. Usiweke moyoni, uwe unajua tu angalau kifungu kimoja, viwili, vitatu vinavyoweza kukusaidia. Na kuna watu wanasema, na ni Wakristo hawa, eti wanasema kwamba Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hapo kuna watu hakuna mabibilia hapo, nifungulieni hiyo kifungu munipatie mahali Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia. Maana mnashinda mkisema haya. Wapi Mungu amesema? Wakristo wasiojua Mungu wao, Wakristo ambao wamejitoa nje ya mapenzi ya Mungu wao, ni watu tu ambao tunajaza makanisa. Jumapili imekuwa ni order of the day kuenda kanisani. Tunajua mapenzi ya Mungu. Let me tell you one thing. God delights in a relationship. He delights in a relationship. Either afanye unachokitaka ama asifanye. Mungu hupendezwa na mahusiano ya kwake na wewe. Hupendezwa na mahusiano. A person must be in fellowship with God in order to experience the will. You must be in a relationship. Waswahili wakasema kwila anayetegemea nundu haachi mafuta kutunona, si ndio? Sasa wewe unataka unone rohoni, na huyo Mungu ni kama jirani anaishi the other side. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Ukristo si maisha ya kulala, kuamka, kula na kunywa na kuvaa na kwenda. Ni maisha ambayo yanahitajika mtu akaweze kugharamikia. We must come into a vital relationship with the Lord Jesus Christ through what we call the new birth. The new birth. Unajua kuna Wakristo hata hivi leo hawaamini kwamba kuna kuokoka. Hawaamini. Anasema yeye alibatizwa, akafanyiwa kipaimara, kwa hivyo amekamilika. Sawa kabisa. Lakini Yesu na mitume na Paulo alipoenda kule aliwauliza watu, mlipokea Roho mlipobatizwa? Walisemaje? Hatujasikia kwamba Roho yuko. Na hawa walikuwa walibatizwa, Yohana akasema nabatiza kwa maji, ubatizo wa toba, lakini yule ajaye atabatiza kwa moto na kwa Roho. Kwa hivyo aidha ulibatizwa kwa maji ama ukawekewa alama ya msalaba kwa forehead, usipozaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa moto, ushirika wako na Mungu unakuwa ni ushirika wa taabu. Kuna haja ya kuzaliwa katika Roho. Yule jamaa alipoenda kule kwa Yesu, mnamjua habari zake. Akaenda kwa Yesu akamuuliza, tena alimwendea usiku maana alikuwa anaona aibu. Akamwambia, nifanyeje niweze kurithi ufalme wa Mungu? Nifanyeje? Yesu akaanza kumwambia habari ya kuzaliwa. Akajiangalia ni mzee, anauliza, kwani nitaingia tena kwa tumbo ya mama nizaliwe tena? Yesu alimwambia nini? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili. The new birth. Yesu alipokuja ndani yako, ulipokea upya wa maisha. Was there a regenerated heart, a regenerated spirit, newness of heart and life? Because the gospel Jesus was teaching was a transformative gospel. It was coming to bring change. It's a gospel that brings change. Huwezi kaa ndani ya Yesu alafu ushindwe shindwe ukae kulema lema. Hata kama utakuwa na mapigo, lakini ndani ya Yesu Bwana kuna kupiganiwa. Si nimewambia hapa, ndani ya Yesu hapa kuna watu wangekuwa marehemu kama si Yesu hapa. Na wengine nawaangalia tu hivi na macho na waona. Wangekuwa marehemu, tungekuwa tumeenda hata kwao tukajua. Lakini Mungu akawahifadhi, akawaweka. Kuna kupiganiwa. Sisemi ya kwamba ukiokoka mambo itakuwa ni shwari. Kuna kupita mabonde na milima, lakini katika hiyo milima kuna kupiganiwa, maana Yesu yuko pamoja na sisi. Can you fight for that relationship? Desire that relationship. All these stories I'm talking about is because I want us to develop a personal relationship with the Lord. A personal. Mimi sipendi ushirika na Yesu wa jumuiya ya kwamba tuko hapa kanisani. Yaani mambo yetu yote ni ya kusukuma kama punda. Kuomba, watu wataanza kuabudu. Alafu nasikia mtu anaongoza maabudu anasema sasa ni wakati wa kujimimina kwa Yesu. Hey, jamani. New birth. Tusiishi na wokovu wa familia. Wengine wetu hatukuona kwa familia zetu wokovu. Lakini ng'ang'ana kuwa na uhusiano na Yesu. Mambo yafuatayo ni mambo ambayo yanatusaidia kufanya mahusiano yetu na Mungu yawe imara na yanatusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza kwa haraka ni imani, tunasema ni faith. And faith is a prime prerequisite when we are seeking God's guidance. Na by faith hapa sizungumzi habari ya acceptance of truth, ile tunasema ni mental acceptance ya kwamba nimekubali. Ombi la toba si la mtu mwenyewe kuomba. Sisi wachungaji tuko na shida sana. Sisi mara nyingine tunapoteza watu. Ombi la toba si la mtu mwenyewe aombe, tunafanya kusema sema nyuma yangu Bwana Yesu. Yaani ni kuokokeshwa. Unajua kuokokeshwa? Unalazimishwa kuokoka. Maana mtu anasema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi. Kwani unataka kuniambia wewe hujui kwamba una dhambi? Mambo yako unayoyatenda huyajui mpaka mimi nikwambie nimekosa, nimekosa. Baba nisaidie, nisaidie. Yesu mwenyewe alisema njooni. Na Yesu akasema kila anayekiri kwa kinywa chake ataokoka. Paulo alisema maneno haya katika Warumi, akirie kwa kinywa kwamba Yesu Kristo ni Bwana anaokoka. Sasa mimi nakusaidia wewe kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Salvation is not mental acceptance of truth. It is the confidence in God that comes through a personal knowledge of Him. That confidence. Huo ujasiri ya kwamba nimemjua Na kwamba huyu ana deserve maisha yangu ayatawale. That confidence that we are accepting him by faith because we have accepted him, not only mental acceptance, but the confidence in him ya kwamba I can entrust him with my life because he cares, because he's able, because he's my God, he's my everything. You can entrust him with your life. Bwana Yesu asifiwe. Faith is the confidence it we have in God. The point that I want to bring here is people love what God gives, but they're not interested in him, but they love what he can do. They love his blessings. They love his gifts because he gives good gifts to his children. Ni sasa na mtu anasema tumbo yake huwa inajaa gesi. Ukimuuliza anasema umepika nini? Ni omena. Anakuambia mimi omena wewe inanipatia shida, maana tu shida ni gesi. Lakini patie tu supu. So niwekee tu kwa supu kidogo nitaonja. Kwani supu ni ya nini? Ukikataa omena siuache supu yake. Sasa sisi tuko hivyo, hatutaki Mungu, hatutaki wokovu, hatutaki kuwajibikia wokovu wetu, lakini baraka tunataka. And the majority of those people who go to church today are a burden to the pastors. Because these are Christians who cannot even pray for themselves. They cannot. Ndio maana unakuta watu siku hizi wanahangaika. Wakisikia kuna munabii, ni munabii ama ni nabii? Kuna mnabii ametoka mbio. Ha? Wanaenda huku haraka sana. Kwa sababu hawataki kuwajibikia wokovu wao. Imani hulindwa na imani hufanyiwa kazi. Neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Without faith it is impossible to please God. Hebrews 11:6. As we come to God even today, we must believe that he is. We are not coming here to try. Hapa si kwa mganga. Unajua kwa mganga ndio unaweza kuenda ukajaribu hapa, ukikosa hapa utasonga kwa mganga mwingine, ukikosa kule utasonga, maana kule ni kwa mganga. Kwa Mungu hakuna kujaribu. Kwa Mungu ni kuamua. Ni kama vile unasema unataka kuwa jeshi. Ukiwa jeshi ni uamue kama kuna kupiga risasi na kupigwa risasi. Na watu wanaoitwa walokole wa siku hizi hawapendi kuwajibikia imani, kwa sababu imani inakuja na gharama. Imani haiji rahisi. Imani inakuja na gharama kwa mtu kujinyima na kutamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Angalia mfano wa yule mama katika Injili ya Luka 18:1-8, utajisomea mwenyewe. Nataka niseme hivi kwa sababu imani hii tunayozungumzia, sometimes it is coupled with patience. This faith is sometimes coupled with patience. Kwa sababu kuna kitu ambacho utakiombea leo hakitakuwa leo. So patience is a requirement for us to continue dwelling in the presence of God. It is a vital requirement that we all need to have. Psalms 37, 5, 6, 5 and 7. Somebody read.
Mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumainie naye atafanya. 7 inasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
Yes.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Sasa anasema kaa kimya kwa saburi ukimngoja Bwana. So kukaa kimya, that is the element of patience. Lakini hapo kuna amesema mkabidhi Bwana njia zako zote umtumainie yeye. Lakini hapo kuna nafasi ambayo katika kumtumainia Leo atafanya ama akose kufanya. Patience is a Christian virtue that we need to have. Yesu asifiwe. We have patience. Subira si ni tunda la Roho? Subira. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu utajifunza kuvumilia, utajifunza kungoja ahadi ya Mungu itimie. Acha kuharakisha Mungu wewe. Acha kuharakisha Mungu. Mungu huja kwa wakati wake. Lakini siku hizi watu hawataki kungoja, tunataka pap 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 pap. Umeomba tayari, kwani wewe wafungua mfereji? Unafikiri mbingu ni fereji? Hata mfereji mara nyingine mwanzo hapa mjini, mifereji hapa mjini imejaa chumvi ka imefunga. Patience is required. Kama hutaki kusubiri au maji mtungi ujae, basi toa hicho kitu cha mfereji ya mwagike yote. Kama una ufundi utaregesha, lakini kama huna kama mimi, ngoja polepole ijae. Tunaelewana? Let us not force God to do what is not ready to do for us. Kwani Mungu ni bank? Hata kule kwa bank, let's say for example, do you have a bank account? Can you withdraw 500,000 or 200,000 from your account today? You cannot. Why?
Sababu haiko, hiyo amount haiko.
You have answered well. Na hivyo sisi ndivyo tunavyotaka. Nataka Mungu atujaze. Lakini kwa hazina yako uko negative. Yaani ujaze mahali huna kitu. Wajazwa vipi? In your storehouse there is nothing. You have not invested anything in that house. Hata unapambana na Mungu hapa, nibariki, akubariki nini? From where? Tuseme, tuambiane tu ule ukweli. Ndio maana Pastor Mgogo anasema mnadanganywa, pokea magari. Amen. Na pokea. Pokea manyumba. Amen. Ulimwaga mawe saa ngapi? Ulimwaga mawe saa ngapi? Pokea makontena kutoka China. Na pokea. Hata huko China wakujua. Wakujua China. Sisi tunapokea pokea vitu ambavyo hatujavifanyia kazi. The question is, what are you investing in the kingdom so that wewe nawe upate? Sometimes we are so much concerned about what God can give. What value are we adding in the kingdom of God? Of what value are we? Of what value are we? Yaani imagine wengine tunakuanga ni mizigo mpaka kwa Mungu. Of what value are we? What value are we adding? We cannot withdraw money if we don't deposit money. Sasa wewe unataka kwa Mungu akupe kila kitu, akupe gari, akupe mume mzuri. Wewe mwenyewe tabia zako ni mbaya mbaya, si utengeneze tabia zako kwanza ndio upate mume mzuri. Note this down, that a believing heart is a restful heart. A believing heart is a restful heart. Moyo ambao unaamini una utulivu, hauna shaka. Maana hata asipopata leo, kesho ana uhakika ya kwamba atapata. Point number 2. I've talked about faith. Number 2 is condition number 2, self-distrust. This and then trust. Ile kutojiamini wewe, it's a condition required. Aliyeandika kitabu cha Mithali 3:5-6, neno la Mungu linasema we should not rely on your own insight or understanding.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Tulia hapo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usizitegemee akili zako. Lakini kutegemea akili zako ni kuenenda pasipo kuseek guidance from God. There are major decisions in your life that you do.
Without involving God. Do not lean on your own understanding. Worldly wisdom is good. Go to university, learn what you can learn. That is world wisdom. But when it comes to spirituality, world wisdom is a hindrance to knowing God and His will. Ndio maana wasomi wengi siku hizi hawataki kuokoka, maana hawaoni haja ya kuokoka. Wanayachambua maandiko kulingana na standard za kidunia. And I'm not objecting the fact that learning is good. I am not objecting that. It's very good. But when it comes to spirituality, this world wisdom does more harm than good. It's a hindrance. Mungu anataka watu walio na imani kama za watoto, wanaoweza kuamini pasipo kuuliza maswali. Ndiposa Yesu akasema, ambaye hatapokea ufalme wa Mungu kama huyu mtoto hataingia kabisa. Katoto wazee hata ukikafinya hivi, si katapiga manduru, kisha dakika 5 ni nyingi, kamesahau, ukimuita anakuja na anacheka. Vinawezekana. Wengine wetu hapa kuna watu hatujawasalimia miaka na miaka kwa sababu alikukosea siku moja tu. Usitegemee akili zako, usitegemee maamuzi yako, usitegemee mawazo yako. Do not lean on your own understanding.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Katika njia zako zote mkiri yeye. Hakusema njia fulani fulani, amesema zote. Tafsiri ya zote Kiingereza ni nini? All. All. Unamkiri yeye katika njia zako zote. Unataka kufanya biashara, Mungu umenunua kaploti, halafu because we are too private Christians, hutaki kujua hata kwamba, hutaki mchungaji wako ajue kwamba Mungu alikubariki ukanunua kaploti. So uchukue mchungaji basi muende pamoja, umeenda kununua peke yako. Usinipe biashara hiyo ya kuenda kuwa dalali wa plot. Lakini nenda ununue peke yako. Ukishanunua na umeuliza roho, conviction of the spirit, sema ununue hapa, umenunua. So uite pale. Hey, mtu wa Mungu aje akanyage. Akanyage akinena. Tuna nafasi zetu ambazo tumepewa na Mungu jamani, sisi msituone hivi. Tuna nafasi zetu. Ukikanyaga hivi unatangaza maneno na mambo inakuweko. Wewe unalifanya za siri, unanunua mwenyewe. Wakati unaweka jiwe la msingi hata padri hata jua, lakini wakati ule wa kwamba sasa kimeanza kukuramba, nyumba hailaliki, watoto wanacheka usiku hawalali, ndio unakumbuka kwamba ni kubaya, wacha nitafute pale. Pambana na hali zako. Jamani, kazi ya uchungaji ni ngumu sana. Kama Mungu hatatutia nguvu, hatutawaombea ninyi kabisa. Maana mchungaji mara nyingi hashirikishwi mema, huwa anashirikishwa mabaya. Mimi sijaona Wakristo wakishirikisha wachungaji wao mema. Yale mema hata wengine tutafanya kuyasikia ama tuyaone online. The Lord has blessed me. I bless my God. Kwa Facebook. Sasa acha things zianze kufall apart. When things are not started falling apart, remember me, Reverend. Mungu atusaidie sana na hayo maneno. Kwa jambo, mambo yako yote mkiri. Unaanza nyumba, mkiri yeye, muhusishe katika kila hatua za maisha yako. Amen. Kama umepata mchumba, mlete kwa watu wa Mungu amulikwe, apigwe scanning ya roho. Usije ukaolewa na mjukuu wa shetani. Lakini ukishapata, si tuambie, hata usipomleta tuambie.
Tuangalie hii anga yake inakaa namna gani. Unaweza kuolewa na mtu kumbe hata ni satanist. Number 3, obedience in all areas of your life. If God is to reveal himself to us, we must live in obedience. Unajua obedience hainanga compromise. Tunasema tukitii tutakula mema ya nchi. Si ni kutii? Utii ukule mema ya nchi. Hakuna compromise in obedience. It is being obedient. Na wana wa Israeli shida nyingi walizipitia maana walikosa utiifu. Na kuna mashida mengine hata kwa maisha yetu tumejitekea sisi wenyewe, si kwamba umerogwa. Kuna vitu vingine si uchawi, umejiroga mwenyewe. Kuna mtu alikuja akavuma vuma sana, huyo mtumishi wa Mungu. Alikuwa anauliza swali, je, unajua kizuizi cha mema yako? Na badala ya kuangalia yule mtu ambaye unajua ni adui yako, it is important to look at yourself. Do you walk in obedience to what the Lord says? Mara ngapi Mungu amekuzungumzia ukakosa kufanya? Mara ngapi umesikia sauti ya Mungu ikinena hata kama hajakunenea wewe? Maana kuna vitu vingine hutasikia, maana hayo masikio ya kusikia hunayo, yale macho ya kuona huna. Sasa ukiambiwa na mwingine usikie. Ha? Wewe macho huna, masikio nayo yamewekwa guluu, husikii, na kuna mwingine pia anakuambia hutaki kusikia. Walk in obedience. Walk in obedience. We are to walk in his commands, and walking in obedience is walking, aligning our lives according to what the Lord says. Align your life according to what the Lord says. Are we obedient to what he says? Are we obedient? Mara ngapi Mungu amekwambia acha hii, acha hii, acha hii, usifanye hii? Kuna watu wakiingia kanisani hata wanawashangaa, hawa wanaingia klabu ama wanaenda kanisani? Maana vile amevaa hana tofauti na waiter wa baa. Halafu mtu anasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Hayo ni ya ukweli. Kama kuna watu wagonjwa, usiwatafute duniani. Those who are spiritual sick are in the church. They are in the church. And that is why wale mataifa wanasema kule kwetu, wanasema, kama huo wokovu basi ni wa fulani. Huko jehanamu naenda na mihogo mimi nikachome, maana hata fulani najua tutakuwa sote, tutakula sote mihogo. Maana huo wokovu kama wokovu ni hivi, basi mimi nabeba mihogo bwana. Tukichomeka tukachome pamoja, maana najua fulani naye atanijoin. So ukae tu kama mtoto wa Mungu. So ukae tu kama mtu wa Mungu. 1 Samuel 15:22, I think kuna parts pale nasema, behold, to obey is better than sacrifice, and to listen than the fat of rams. 1 Samuel 15:22. Obedience is better than sacrifice. You may offer sacrifices, you may offer so many things, but if you don't obey, you live in blindness. In obedience, we can hear God's voice, and it is the voice of God that enlightens our hearts. It is that which gives our inner conscience the sight and the brightness to discern the things of the Spirit. That's obedience. When we live in obedience, then God illuminates our inner heart. Our conscience becomes clear. And before you do anything, kuna kitu kitakushawishi, je, ninafanya hivi ni sawa? Because moyo wako umetiwa nini? Nuru.
Luka 11:34 utasoma mwenyewe na Mathayo 5:8. Anazungumza kuhusu macho yenye kutiwa nuru. Lakini Yesu alipozungumza habari ya macho, hebu nisomee Mathayo 5:8. Kuna comparison hapo tuangalie. But I want to emphasize that obedience is better than sacrifice. My friend, unaweza kuja kanisani kila Jumapili, ushirika hukosi, ibada za juma hukosi, lakini pasipo kutembea katika utii ni kazi ya bure tunafanya kanisani. Kazi ya bure. Some 5:8.
Inasema hivi, heri mwenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Na moyo safi unakuja na nini? Injili ya Luka 11:34, zungumza, soma. Huo moyo safi unakujaje? A pure heart.
Taa ya mwili ni jicho.
Yes.
Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga.
Kwa hivyo moyo hauwezi kuwa safi kama jicho si safi. Maana taa ya mwili wako ni jicho lako. Na anapozungumza habari ya jicho hapa, anazungumza habari ya illumination of the spirit. When we are in Christ, the Holy Spirit illuminates our hearts and we get to understand the will of God. Last but not the least is unconditional yieldedness. Unconditional yieldedness. Kule kujitoa pasipo kusema Bwana unipe hiki ndio nitafanya hiki. Unconditional. Romans 12 verse 1 2, 1 Corinthians 6 19 20. We are not to withhold anything from God. Tunaposema kwamba ni unconditional, ni ile tumetangulia kusema Mungu afanye, umetii na unamwabudu. Mungu asifanye, unamwabudu. Akuponye, abaki kuwa Mungu wako. Asipokuponya, unamwambia nipe neema, wewe utabaki kuwa Mungu. Unconditional. So we are not putting conditions. We are not giving God our conditions. We are not giving God our conditions. Si kwamba eti tunampa Mungu mambo ya sisi atufanyie. Kuna wakati Mungu anastahili abaki Mungu Bwana. Na si kila wakati utaomba afanye. He's a good father. He knows how to give good gifts to his people and his children. Unconditional. Kuna Paulo alisema, he called himself a bond slave of Jesus Christ. A bond slave. A bond slave of Jesus Christ. And the bond slave is not like a hired slave. Unajua yule bond slave si kama hired. A hired slave ni yule ambaye amekodishwa na analipwa. Lakini bond slave wakati ule kulikuwa, like for example, wakati wa slavery, before the abolition of slave trade in Kenya or in East Africa, watu walikuwa wanauzwa kufanya kwa watumwa. So wale wanaouzwa, those are bond slaves, because yule mtu amemnunua huyu kwa yule aliyeuza. So kule anakouzwa halipi mshahara, yeye ni mtumwa tu anatumikia, na pengine chakula ni kula, akiwa mgonjwa apelekwe hospitali. So this bond slave normally has got no rights of his or her own. And Paul akasema, I am a bond slave of Jesus Christ. So the bond slave is not like the hired one. So unlike the hired slave, the bond slave is never paid. That is number one. So he was bought already by his master for a price. And as a result of that price, then the master or mistress possesses this person by virtue of that paid price. Na ukiangalia hivi, kuna wimbo hapo tulikuwa tunasema, nani amesema? Tumeimba tu sasa hivi na watu nikaona wamependa huo wimbo, wamechangamuka kabisa. Hata natamani tungekuwa tumeimba zaidi, huo wimbo ukaendelea kidogo. Ile neema neema tumepewa bure. Nimeona watu neema tumepewa bure. Unasahau ya kwamba kuna mtu aligongelewa misumari 6 inches. And what was Jesus doing? He was purchasing you. That death on the cross was the price You and me were to pay for our own freedom and salvation. But here comes Christ anasema mimi ndo nimeamua kukufa, anahangiwa pale msalabani. Alafu unacheza cheza ovyo ovyo hapa, neema umepewa bure, neema tumepewa, alafu hufanyi kazi, hufanyi kazi hiyo neema. Hakuna neema ya bure. Kuna mtu alikufa, na Paulo akasema msipokee neema ya Mungu bure. Ulale hapa uombe, alafu sema neema tumepewa bure ndio ikulinde. Hatujapewa neema ya bure, neema inafanyiwa kazi. Na sijasema msiimbe, imbeni, lakini mjue hiyo neema si ya bure. Mungu ameachilia hiyo neema tuifanyie kazi, na kufanyia kazi ni kutaka kufanya mapenzi yake. This is what every believer must recognize him or herself, that we are purchased by a price. We are purchased. So our time, our resources, our talents, families, whatever that we are possessing, our minds and our bodies, all belong to our Master and our Lord Jesus Christ. Hata unapokuwa pale nyumbani unajipingirisha pingirisha kwa kioo ukisema I am fearful and wonderful made, I am handsomely made. Is there something like that? You will help me to understand. When you are handsomely created, like some of you, you are to understand that you are a product of God. You are a product of God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Whatever that we own, kuna ile principle of stewardship, ownership. So we are owned, we are purchased, and therefore the master holds us. We belong to him. Kwa hivyo, if we belong to him, atafanya yale anayotaka yeye, si yale tunayotaka sisi. That is the point I wanted you to understand. It's not about you. It's about him. The price that you were to pay on the cross has already been given. And therefore, we are here freely given. Life, blessings, peace, you can name them. And the reason God wants us to celebrate and worship him. Bwana Yesu asifiwe. Unconditional yieldedness. Hii habari ya kuzuia zuia vitu. Umeambiwa uko na talent ya kuimba, hutaki kuimba, unaringa. Una kipawa cha uimbaji, hutaki kuimba, unaringa. Wewe ni muombezi, umchoo na maombi yako, hutaki kuja kwa yani Wakristo ni watu wa kusukuma katika maeneo yote. Mimi naomba siku moja Mungu tu afanye mambo yake. Yaani adili na wewe vizuri. Vizuri. Yaani adili na wewe tu vizuri, pole pole, aidha kwa fujo, ili akutengeneze uwe vile Mungu anataka. Mungu akitaka umtumikie, utamtumikia tu. Our God is such a faithful God. So if you are to know the will of God, hizi vitu lazima tuzikamilishe. Naomba Mungu awabariki, awabariki sana na aendelee kuwatendea mambo mema tunapotafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, napenda nikushukuru na nikuabudu wewe uliye Mungu, sababu hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa kusema nasi katika njia ya wazi. Tunalibariki jina lako kwa neno lako hili, na tunakuomba Bwana sababishe kwamba kusudi lako likatimie na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu. Bariki neno hili Bwana, litimize kusudi lako, na mwishowe sifa na heshima, tukufu na adhama vikurudie. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo naomba na hata kuamini.